Kuna jela ambao sijakaa mie. Mji gani mimi sijakaa jela? Haya niambieni wapi? Mimi ningekuwa nataka hela. Jamani nyie kina dada, kuna biashara ya kutafuta hela unaenda jela kila mwaka eh? Ni biashara hiyo. Kongo nimeenda. We unakumbuka we mwarobaini? Nimeenda Kongo mimi nimekuta mapasta 60. Na kila mtu amesoma. Na kila mtu amekuja na Biblia yake. Alafu Biblia kila aliyekuja nayo mimi nimeiweka kichwani. Kongo uliza. We acha bwana wewe. Nimewapiga vitu wale, wengine wakasilimu, akatoka mwanajeshi mmoja. Kumbe katika walioandaa muhadhara mwanajeshi mmoja ni Muislamu, kavaa combat. Asubuhi anakuja ninapolala, anaambia Ustaz Mazinge, sikiliza, adhana ya asubuhi hii tunataka uamke tukaswali alafu tukaagane. Kavaa combat, wana bunduki, wana risasi, wananambia amka tukaswali alafu tukaagane. We kwa akili yako ya karibu unajua ni nini? Mtu ana bunduki alafu anakuambia mkaagane. We unajua kinachofuata hapo ni nini? Natoka namuona yule bwana ana sigda, ni mwanajeshi, akasema shekhe, wallahi toka umekuja tumeona neema na tunaenda huko kuna kijiji kimevamiwa, tunataka utuombee dua. Nikamwambia kaeni hapo. Kuta kuna maguruneti, silaha, risasi, bunduki. Nikamwambia kaeni wote chini hapo. Wakakaa chini, wameinua na wengine na bunduki zao. Sikiliza dua nilikuwa naomba. Nikamwambia ya Rabbi, wajalia wanajeshi wote wanakokwenda vitani asife hata mmoja. Wakaitikia ami na jihami. Alafu akisharudi kila alioenda apate cheo, wanaitikia ami. Nikasema kati ya miongoni hawa, yani hawa wasipigwe risasi hata mmoja, kama vile mimi nisipigwe risasi. Wakaitikia ami. Waswali lahumala, wote wakaitikia alhamdulillah. Akatoka yule mwanajeshi akanipa milioni 57 ya wakati ule, milioni 57. Enzi hizo nimeanza kuhubiri hiyo hiyo, nakupa miaka ya 80 hiyo, wamenipa milioni 57. Unakumbuka kisa hiki nilikitoa mwarobaini eh? Unakumbuka eh? Eh! Nikaingia Goma, kuna sehemu moja inaitwa Gisenyi, karibu na Rwanda, kilomita 3 unaenda Goma. Nimerudi pale nikamkuta kijana, nishafanya muhadhara, akasema Ustaz Mazinge vipi Goma? Nikamwambia Goma safi, nimefanya muhadhara, nimefanya pesa, nataka unibadilishie ninunue vyombo. Akasema hamna tatizo, kule wanabadilishia chini hela zao. Akasema bei gani wamekupa? Milioni 57. Akapiga kakuleta pap, akachukua hela ya Tanzania 7,500 akanipa, akamwambia milioni 57 kwa hela ya Tanzania ni 7,500. Wewe unafanya mchezo. Milioni 57. Ndizi Kongo upati Kongo ni milioni 1,500,000 moja. Ukiwa na milioni 6 una watoto watatu, chai hunywi, haitoshi. Kongo huko acha. Huko kuna bunduki, huko kuna bunduki balaa, hiyo hairudi. Unasikia unamuomba Mungu chenji. Sasa hapa hapa chenji inarudi. Inarudi tu. Asante, asante. Allah kuhifadhi wewe na familia yako. Amin, amin. Wallahi wabillahi watallahi, nimekaa siku hiyo. Ulikuwa utawala wa Mwinyi, sio Mkapa. Mwinyi. Mwinyi ameenda hija, anapigiwa simu, kuna profesa yuko ndani huku. Wakamwambia kavunja mabucha ya nguruwe, akamwambia.